Nimeambiwa, nimepata malalamiko wakati natembea mtaa wa Kibwe, mtaa wa Mkese na mtaa mingine yote ambayo nimetembea hapa, mtaa wa Kanswa. Nimeambiwa kwamba kausha damu, mikopo ya kausha damu ni tatizo kubwa hapa Kagera. Ninaamini ni tatizo kubwa manispaa nzima. Watu mnahangaika, mnataka kufanya shughuli ndogo, mnatafuta mikopo midogo muweze kuendesha maisha yenu na kutafuta riziki, lakini mikopo ya kausha damu inawakausha kweli kweli. Riba za mikopo hii ni kubwa, watu wanakimbia nyumba zao, watu wanazima simu zao. Nataka niwaambie, tutakomesha mikopo ya kausha damu. Mimi binafsi, mara baada ya kuwa mbunge wenu, kwa kushirikiana na marafiki zangu sehemu zozote za dunia, nimeonelea kwamba kwenye mji wetu, ili kuepuka mikopo ya kausha damu, lazima kuwe na mbadala, na mbadala huo nitaanzisha mfuko maalumu ambao katika mfuko huo nitaweka shilingi bilioni 1 ambazo watu watakuwa wanakopa bila riba. Tutaondokana kabisa na mikopo ya kausha damu. Tumeelewana vizuri? Zitto mbunge sio mbunge? Kana mbunge sio mbunge? Nimeambiwa baadhi ya maeneo kwenye kata hii, Kanswa kule Rutimba, Mgumile na maeneo mengine umeme hakuna. Ni kweli? Ni kweli. Mimi nitatumia fursa ya mradi wa umwagiliaji wa Mto Luiche kuhakikisha kila mtaa na kila mtu anayetaka umeme hapa Kagera anapata umeme. Jambo hili tutalimaliza katika kata yenu. Nimeambiwa kuna maeneo maji ni ya shida. Ni kweli? Mimi mwenyewe nilikuwa mtaa wa Mkese kule, nimeshiriki leo kuchimba kisima kwa sababu maji ya bomba hakuna, na hii ni aibu kubwa. KUWASA inapaswa kuhakikisha tuna maji ya bomba maeneo yote. Kagera ni sehemu ya manispaa, Kagera sio halmashauri ya wilaya. Nitahakikisha mtakapokuwa mmemchagua Kana kuwa diwani na mkanichagua mimi kuwa mbunge, tutapambana kuhakikisha KUWASA inasambaza mabomba mitaa yote, maeneo yote, tumalizane kabisa lile tatizo la maji. Dawa ya tatizo hili tunalo. Naomba utoe diwani wa ACT Wazalendo na mbunge wa ACT Wazalendo, twende tukashughulika na kero hizi.